Pamoja nasi, yani hakutusimamisha sisi katika kisimamo cha usiku ya swala yoyote katika mwezi. Mwanzo umeanza, tumeanza naye, tunaswali swala ya Isha, akimaliza mtume anarudi nyumbani kwake. Hakutusimamisha sisi kisimamo chochote katika mwezi wa Ramadhani. Hatta baqiya sab'un, mpaka zikabakia siku saba, mpaka zikabakia siku saba. Faqama bina, akasimama nasi kisimamo cha usiku. Hatta dhahaba thuluthul layli, siku ya kwanza akasimama na sisi mpaka ukenda thuluthi ya usiku. Thuluth ni moja ya tatu, moja ya tatu. Kwa hiyo baada ya swala isha mtume kaingia ndani kidogo, wakaswali walioswali baadia, na wengine wakarudi nyumbani kuswali baadia nyumbani, au wakabakia waliobakia katika ahlus sufa msikitini. Mtume ghafla katoka, kasogea mbele sehemu yake anayosimama imam, Allahu akbar, watu wakafuata nyuma yake, Allahu akbar. Mtume akasoma kisomo kirefu, rakaa zinazotajwa na mama Aisha rakaa 11, 4 na 4 na 3, yani mbili salamu mbili salamu, kutulia kidogo, mbili salamu mbili salamu, kutulia kidogo, alafu tatu. Kwa hiyo asema akasimama sisi kisomo hicho mpaka ikenda thuluthi ya usiku. Tupige mfano, swala imechelewa kidogo, yaisha isaliwe saa 3. Kwa hiyo kuanzia saa 3 mpaka saa 11, kuanzia saa 1 mpaka saa 11. Sema karibu masaa 8 hayo, yagawe mara tatu. Yagawe mara tatu au masaa 9 yagawe mara tatu. Kwa hiyo tuseme saa 2 mpaka saa 5 au mpaka saa 6. Vyovyote itakavyokuwa, lakini thuluthi ya usiku iliondoka. Falamma kanat sadisa, zilipokuwa zimebakia siku 6, lam yakum bina, lam yakum bina, mtume hakusimama pamoja nasi. Falamma kanat alkhamisa, lakini zilipokuwa ziko 5 zimebakia, qama bina, akasimama pamoja nasi, hatta dhahaba shatru al-layl, siku hiyo akasimama nasi mpaka ukenda nusu ya usiku. Faqultu, mimi nikamwambia mtume, ya Rasulullah, law nafaltana qiyama hadhihi al-lailati, lau ungetuzidishia kisimamo cha usiku huu. Faqala, mtume akasema, inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami, hakika mtu anaposwali pamoja na imam, hatta yansarifa, mpaka akaondoka imam, mpaka akamaliza imam, husiba lahu qiyamu lailatin, huhisabiwa yeye amesimama kisimamo cha usiku mzima. Unataka nini tena wewe? Hata ungeswali dakika 25 tumkamaliza, lakini umeanza na imamu mpaka umemaliza na imamu. Kwa hiyo haina haja ya kuzidisha. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanalikosa katika kiamu cha Ramadhan. Mtu anaswali 8, anaondoka anasema nakwenda kumaliza 3 nyumbani. Anaona kwamba ile ndio uchaji zaidi, kumbe kazi yake fadhila nyingi msikitini pamoja na imam, anakwenda kujibidisha kwenye fadhila chache. Naam. Qala, asema falamma kanat ar-rabi'a, zilipo zimekuwa imebakia siku 4, lam yaqum, hakusimama mtume. Falamma kanat thalitha, zilipokuwa zimebaki siku 3, jamaa ahlahu wa nisaahu wan-nasa, mwezi 27 sasa akawakusanya watu wake nyumbani pamoja na wake zake na watu wengine. Kisimamo kikawa kirefu, kinakusanya watu wengi na watu wakipewa habari nje huko. Faqama bina hatta, akasimama pamoja nasi, hatta khashina an yafutana alfalahu, mpaka tukaogopa sisi tukupitwa na falah, falaha itatupita sisi. Qala, asema mpokeaji wa hadithi kutoka kwa Abi Dharr, faqultu wa mal falahu, mimi nikamuuliza nini hiyo falah? Akamwambia as-suhuru, daku. Tusimama mpaka tukasema leo daku hatuli, maana hiyo swala ya alfajiri tunaiona inataka kuingia, tuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume kasimama na watu mwezi 27, mwezi 20, mwezi 23, 25 na 20 na 27.
Kasimama bado siku 7 kumaliza Ramadhani, bado siku 5 kumaliza Ramadhani, na bado siku 3 kumaliza Ramadhani. 25, 23, 25 na 27. Kaswali pamoja na watu jamaa tarawihi msikitini. Thumma lam yaqum baqiyat ash-shahr, halafu zilipomaliza siku hiyo hakusimama tena siku zilizobaki katika mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Majah na An-Nasa'i, amepokea al-Imam Abu Daud na An-Nasa'i na Ibn Majah, na ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih al-Jami'. Mahalu shahid, pahali pa ushahidi, idha inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami, mtu anaposali pamoja na imam, hatta yansarifa, mpaka imamu atakapomaliza, husiba lahu qiyamu laylatin, ahesabiwe yeye amesimama kisimamo cha usiku mzima. Lakini iwe mtu anaanza pamoja na imamu mpaka anamaliza naye. Sasa watu wana tabia, anaswali rakaa mbili anakwenda kukaa nyuma kule, anachezea simu wewe au anasinzia karibu, imamu anajua hapa huyu atarukuu, huyo ndo anakuja kuingia kwenye safu arukuu naye, taala anhuma. Naam, kwa hiyo lipo kuhifadhi, lipo swala hili kuhifadhi. Ama swala ya alfajiri kukunuti haikuthibiti hadisi iliyokuwa sahihi kwamba mtume alikuwa anakunuti siku zote katika swala ya alfajiri, isipokuwa wakati anapotokea matatizo, Waislamu umefikwa na maafa, au anawaombea dua mbaya makafiri. Mtume swalla salama hukunuti kuanzia kwenye swala ya alfajiri, adhuhuri, la asiri, magharibi, na mara nyingine kwenye alfajiri pamoja na magharibi. Na hadithi mashuhuri kwamba mtume alikunuti mwezi mmoja halafu akaacha baada ya kuuliwa wale maswahaba 70 ambao walipelekwa kwenda kuwafundisha watu dini. Mtume sallam akakunuti mwezi mzima halafu baadaye akaacha baada ya kuambiwa laisa laka minal amri shay'un, kwenye jambo hili wewe huna amri yoyote. Kwa hiyo tofauti na vile tulivyozoea, tunafumbua macho, tuingia misikitini alfajiri watu wanakunuti. Hili si jambo la siku zote, ni jambo pale ambapo yanapotokezea matatizo. Na ikitokezea matatizo hakuna ulazima misikiti yote ikunuti, kwa sababu mtume alikuwa anakunuti yeye msikiti wa Madina, lakini kuna misikiti mingine kama Quba na misikiti mingine ambayo ilikuwa nje ya mji wa Madina, wao mtume hakuwaambia kunutini sasa hivi kuna matatizo, kunutini sasa hivi kuna matatizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litafanywa mara chache, au watu wanaweza kuwa wasilifanye, na wote wawili wakawa na dalili katika hilo. Naam. Wale ambao watakunuti katika swala ya witri wasizidishe zaidi ya dua hii kama maneno ya ulama, kwa sababu haya ndiyo maneno Hasan asema kanifundisha mtume ni asome katika witri. Wengi katika wale wanaokunuti wanazidisha dua nyingi sana mpaka mtu kapelekea kujilazimisha kilio ndani ya swala ya witri katika wasomaji, kwa sababu fulani Sudesi analia au fulani analia, basi naye akifika hapo naye atatengeneza mlio alie. Nasallallahu salama alafia. Naam. Kwa hiyo dua ya kujihimiza ni hii kuliko kuwarefushia watu kisomo katika dua, kwa sababu haikupatikana dalili ya urefushaji wa dua katika kunuti. Jambo jingine, alijtihadu fi ramadhana mimma lam yakun fi ghairihi min ash-shuhur, kujitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani kuliko yale yaliyokuwemo katika siku nyingine katika miezi. Mwezi wa Ramadhani una upekee, kama Sheikh rahimahullah atakapotaja mlango mwingine, khasaisu shahri Ramadhana, yale mambo mahsusi katika mwezi wa Ramadhani. Katika yale linalopendezeshwa la 15, al-ijtihadu fi Ramadhana, kujitahidi sana katika mwezi wa Ramadhan, mimma lam yakun fi ghairihi min ash-shuhur, kuliko vile ambavyo hakuwa Mtume sallama au mtu katika miezi mingine. Mimma lam yakun fi ghairihi min ash-shuhur, kuliko yale ambayo au kuliko yale ambayo au katika ile hali ambayo haikuwa katika mingineyo katika mwezi, katika ile hali ambayo haikuwa katika miezi mingineyo katika au siku nyinginezo katika miezi. Mwezi wa Ramadhan ni kujitahidi kwa sana. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas. Kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, radiyallahu ta'ala anhuma, Raza Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake na baba yake. Asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ajwada nasi, ni katika watu ambao waliokuwa wakarimu zaidi, wakarimu sana katika watu. Ajwada nasi ni katika watu ambao mtume alikuwa ni katika wakarimu sana katika watu. Naam. Asema wakana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana, na alikuwa mkarimu zaidi inapokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibrilu, wakati Jibril anapokutana na mtume alayhi salatu wassalam. Wa kana yalqahu fi kulli lailati min Ramadhana, na Jibril alikuwa anakutana na mtume katika kila usiku katika mwezi wa Ramadhani. Fayudarisuhu alquran, akawa anamdarisisha au anadarisishana Qur'an. Mtume anasoma anasikilizwa. Naam. Au Jibril anasoma mtume anasikiliza. Kunakawa kuna mudarasa. Hii kuonyesha kwamba mwezi wa Ramadhan katika mambo mahsusi ni kusoma sana Qur'an. Asema fala Rasulullah ajwadu bil khair, wallahi mtume sallama ni mkarimu zaidi wa mambo ya khairi, minar rihil mursala, kuliko upepo ambao umeachiliwa, haujawekewa wakati maalum au kima maalum cha kuvuma. Ni upepo ambao ni almursala, upepo ambao ni almutlaqa, upepo ambao ulioachiliwa. Kwa nini ukawa almursala? Kwa sababu ni asra'u min arrihi, mtume alikuwa ni mwepesi zaidi katika khairi kuliko upepo. Upepo ambao umeachiliwa kuvuma, una khairi zilizokuwa nyingi katika uoteshaji mimea iliyokuja iliyokuwa mengi, kwa sababu upepo na unasaidia katika kuotesha, kwa sababu unafanya pollination, fertilization ya mimea. Nyinyi mnaelewa watu ambao mmesoma mambo hayo. Na upepo unaleta mvua, so unakusanya mawingu na mawingu kunyesha. Kwa hiyo mtume alikuwa yeye ni mkarimu zaidi kuliko rihul mursala. Naam. Hii kuonyesha kwamba mtu inatakikana afanye jitihada sana. Hadithi zimekuja katika kulionyesha hili kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa haombwi kitu wala haulizi kitu akasema la, yeye anatoa ama anajibu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakikana kwa mtu ambaye aliyefunga, aliyekuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kulipa umuhimu jambo hilo na kujihimiza sana. Swali nambari 16 katika yale yanayopendezeshwa, alijtihadu fil ashri bima lam yakun fi ghairiha, kujitahidi katika kumi la mwisho, kujitahidi katika kumi la mwisho. Swali namba 16, alijtihadu fil ashri bima lam yakun fi ghairiha, yale ambayo hayapo katika mwezi mwingine au makumi mengine, jitihada ambayo haipo katika masiku kumi mengine. Kumi la kwanza na la pili na la tatu kuna tofautiana ijtihad, kuna tofautiana ijtihad. Ina maana hata sisi tunaweza tukasema kwamba hili kumi la mwisho tuvute kidogo katika kisomo, baada kwamba tulichukua kisomo cha wastani cha karatasi 10, hebu tusome karatasi 12 ama 13, kwa sababu ya sunna ya kukithirisha ijtihad na kuzidisha juhudi katika al-ashr al-awakhir, zile siku 10 za mwisho. Fa'ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi ile alipoitaja Sheikh Muhammad akasema akhrajahu al-Bukhari wa Muslim kwa swala nambari 16 15. Akasema fa'ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, yajitahidu fil ashri al-awakhiri, anajitahidi katika siku 10 za mwisho, ma la yajitahidu fi ghairihi, katika ile hali ambayo hajitahidi katika masiku 10 mengine. Kwa hiyo 10 la mwisho lina jitihada ya peke yake, ambapo mara nyingi wengi katika wafungaji huwa ndio wamechoka, wanafikiria sikukuu tutaitakuwaje, nitakula nini, nitavaaje, nitatoka vipi.
Ramadhani haishi tu tena. Kama safu za misikitini zilikuwa ziko nyingi 4, 5, 6, basi unakuta kuna safu moja na nusu, kuna safu mbili. Yani sisi tumekuwa mabadiliko, kila siku zikenda ndio tunazidi kuchoka, kila siku zikenda ndio tunazidi kuchoka, ambapo inatakikana kila tukenda ndio tuzidishe juhudi na bidii, hasa katika siku 10 hizi za mwisho, kama Mtume sallama ilivyokuwa katika jitihada yake ambayo aliyokuwa nayo. Hadithi hii rawahu Muslimun, amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Aliposema katika masala mengine ambayo yanapendezeshwa katika mwezi wa Ramadhani, nambari 17, alhirsu ala ihya'i layali al-ashri. Alhirsu, kujihimiza, ala ihya'i, juu ya kuyahuisha, layali al-ashri, masiku ya siku 10 za mwisho, masiku 10 yale ukajihimiza kuyahuisha, yani kuacha kulala muda mrefu ukakaa kwa ajili ya ibada, hasatan bil i'tikaf, hasa hasa ukakaa i'tikaf. Na itikafu unakuwa ni msikiti wako wa karibu. Ukiwa unataka msikiti wa mbali, basi itabidi uende Masjidil Haram au uende Masjidin Nabawi au uende Baitul Maqdis. Lakini kuhama kufuata msikiti wa mbali kwa ajili ya i'tikaf sio sawa, kwa sababu la yushaddu ar-rihalu illa ala thalathi masajida, ama illa ila thalathi masajida. Haifungwi safari kwa ajili ya ibada isipokuwa katika misikiti mitatu: Masjid al-Harami wa Masjid hadha wa Masjid Baitul Maqdis, msikiti mtukufu wa Makka, akasema na msikiti wangu huu na msikiti wa Baitul Maqdis. Naam. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليلة وأيقظ أهله وجده وشد المئزر. Mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa, kana tufidu al-istimrar wal muwadhaba, inafidisha jambo la kuendelea na kudumu nalo, ilikuwa ndo desturi na mwenendo wa Mtume. Idha dakhala al-ashru, yanapoingia masiku 10 ya mwisho, linapoingia lile 10, kani 10 la mwisho, kuanzia usiku wa mwezi 21, usiku wa mwezi 21. Kiswahili Swahili imekuwa ni mwezi 20 usiku, lakini ule unaitwa usiku wa mwezi 21. Leo Jumanne hii ikiingia magharibi unakuwa ni usiku wa Jumatano. Huu una usiku wa Jumatano, unatangulia usiku kabla ya mchana wake. Kwa inapoingia al-ashru ahya al-laila, Mtume huuisha usiku, wa aiqadha ahla, na akawaamsha watu wake wa nyumbani, yani wake zake. Wajadda, na Mtume hufanya bidii, washadda al-mizara, na Mtume huikaza shuka. Ni kinaya tu, ni kinaya cha kukaa mbali na wanawake, kinayatu anil ibtiadi anin nisa au bin nisa, ni kinaya cha kujitenga na kukaa mbali na wanawake. Ina maana Mtume anakaa itikafu, wake zake wako nyumbani kwake, lakini msikiti na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa watoka mlangoni unaingia nyumbani kwake. Kwa hiyo rahisi kuwaamsha na kuwapelekea habari waamke. Ina maana wewe umekuja itikafu, watayarishe watu nyumbani vile vile kuamka, isiwe ndio wakati wao wa kuangalia mambo ya uongo. Mambo ya uongo ni tamthilia ambazo zipo. Tamthilia ni uongo, kinachozungumzwa kitu ambacho hakipo. Kile kinachozungumzwa au kinachoigiziwa sio uhalisia, ndio maana ikaitwa maigizo. Kwa hiyo ni uongo. Watu wanapitisha usiku katika uongo, mchana katika soga. Watu wanaangalia 10 Commandment, the Moses, sijui Moses, ndio hiyo 10 Commandment, au The Message, The Lion of the Desert. Mafilamu ya wazungu wanaekti uongo na kukashifu Uislamu na athari za Kiislamu, kwa sababu lengo ni kukashifu. Naam. Mtu anataka kupata historia asome katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira za makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenendo wa masahaba wa Mtume inatosha. Vitu vimezungumzwa kwa usahihi vya kufidisha na namna ya sisi tutawaigaje wao na kujifananisha na wao, yatosha. Naam. Ikawa wakati sasa imefikia mtu anatazama kule, halafu anasimulia, anakaa mbele ya watu msikitini anasimulia kwa kuona kule, anaona kama ile ndio sawa. La, haiko sawa, haiko sawa. Tayib. Kwa hiyo Mtume sallama anajitenga na wake zake. Hii ndiyo shadda almizara, au shadda almizara inakuwa ni kufanya bidii, kupania sana, kupania sana katika kumi la mwisho. Kwa hiyo na sisi tutakana tujiandae na kumi la mwisho, tupanie. Mtu kukaa itikaf, anaswali tarawehe, hatoki msikitini tena mpaka asubuhi, anaandaa na daku lake kama ni msikiti wake wa mtaani kwake mpaka asubuhi, anahuisha usiku kwa qiraa ya Qur'an, kuleta istighfar, naam, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama na nyinginezo katika adhkar, na nyinginezo katika adhkar. Katika masala ambayo Sheikh rahimahullah anasema yanapendezeshwa, al-iktharu min qawli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni fi lailatil qadri. Katika swala nambari 10 na 20, swala namba 20, katika yale yanayopendezeshwa ni kukithirisha kusema, swala nambari 10 18. Tayib, kusema al-iktharu min qawli, kukithirisha kusema Allahumma innaka afuwun, ewe Allah. Allahumma, maana ya neno Allahumma, ya Allahu, ewe Allah, nakuita ewe Allah, ewe Allah, innaka afuwun, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'afu anni, na kuomba unisamehe mimi. Maneno haya mtu akithirishe kuyasema fi lailatul qadri, katika usiku ambao ni wa makadirio, kwa yale aliyopokea al-Imam an-Nasa'i, kadhalika Ibn Majah, kadhalika al-Imam Ahmad, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qultu lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallama in wafaqtu lailatal qadri. Mama Aisha asema ikiwa mimi nitawafikiana kuwafiki Lailatul Qadr, usiku wa makadirio, usiku wenye cheo na heshima na hadhi, siku hiyo mimi niliposimama ikawa ndio usiku wenyewe, nisemaje? Sasa mtu nitaujuaje mimi usiku wenye cheo? Una alama, kuna miongoni mwa alama zimetajwa, zaweza zikadhihiri au zisidhihiri. Alama hizo zipo, yani zaweza zikadhihiri katika akili ya mtu na uelewa wa mtu, au zisidhihiri kwake. Kwa hiyo jambo bora wewe zile siku 10 jibidiishe sana katika kuuhuisha usiku. Panga mambo yako vizuri, shughuli zako za mchana, tega muda wa kulala, usaswali tarawehe. Kama waswali mapema tarawehe, basi ukimaliza nenda kitandani kalale kidogo kupata kupunguza machovu. Au usiku labda huna shughuli mchana za kushughulisha, unapata muda mwingi wa kupumzika usiku, ushughulishwe na usingizi vyema. Lakini usiku muda mwingi uwe hai, yani uwe macho. Ndio maana ihya. Sio kuja msikitini na neti na godoro zuri na dawa ya mbu ukapiga tena wakoroma mpaka alfajiri, au sababu na mimi nimekuwa itikafu. Hapa bwana labda nia itakuwa umepata, wallahu aalam, lakini ibada nyingi hukufanya usiku. Maana kuna mtu anaenda itikafu kama vile anasafiri, ana kila dhana yake kachukua dawa ya mbu, neti, mto mkubwa, godoro kubwa, shuka tatu. Mwambie uenda wapi wewe? Mwambie bwana naenda kufanya itikafu. Hayakatazwi hayo, lakini inatakikana ile katika hali ya kuomba wewe usiwe mvivu mvivu katika ibada, uwe tayari muda wote. Sasa asema Mama Aisha, ikiwa mimi mtume nimeuwafiki usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu, niseme nini? Qala, mtume akamwambia taqulin, sema au utasema Allahumma innaka afuwun Tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema maneno hayo, ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, wapenda kusamehe, wapenda kusamehe, nisamehe mimi naomba. Hii imekuwa sasa hivi ni kama adhkari ya mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, kila baada ya swala. Hapa kwetu silioni jambo hili, lakini ukishuka boti tu Dar es Salaam, Allahul musta'an, baada ya swala watu wanaleta adhkari za pamoja katika mwezi wa Ramadhani, adhkari maalum. Hapa kwetu miji sehemu chache chache, masisemi hakuna moja kwa moja, lakini kimaliza tu watu wanapiga takbira za pamoja, tashahudi za pamoja, na hii Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni adhkari ya mtu peke yake. Najua mambo mengi yamethibiti katika dini, lakini procedure, namna ya kuyaendea mambo ndio watu wanakosea. Na kila kitu kina njia zake na utaratibu wake. Hata maisha yako unaoishi nyumbani mwako una utaratibu nayo. Akija mwingine akiharibu, akifanya kinyume, wewe unamwambia mbona naiharibia bwana? Na ibada nazo zina utaratibu wake. Kwa hiyo fanya vile inavyotakikana ndio utalipwa. Ukifanya vile unavyotaka wewe huwezi kulipwa. Ukifanya vile ambavyo unataka wewe huwezi kulipwa, kwa sababu hii ni ibada, ina utaratibu wake maalum namna ya kufanya. Ili ufanye kuwa na ikhlas, mfuate mtume. Utamfuata mtume vipi? Ulizia mtume hili akifanyaje. Mtume hili akifanyaje? Al-iktharu min al-istighfari fil ashar, kukithirisha kuleta istighfari mwisho wa usiku, akhirul layli qubayl al-fajri, mwisho wa usiku kabla kidogo ya alfajiri. Ni ule muda ambao unaleta istighfar. Kuna aya ambayo Allah tabaraka wa taala ametaja mambo mahsus, kama Allah alivyosema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Aya nambari 17 Adh-Dhariyat. Kanu, walikuwa nani hao? Muhsinin. Kwa sababu aya imeanzia kuanzia 15, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin, hakika wacha Allah tabaraka wa taala wachaji watakuwa wapo katika mabustani na chemchemu. Akhidhina ma atahum rabbuhum, wao wameshika yale ambayo amewapa wao Mola wao. Innahum kanu, kwa sababu wao walikuwa kabla dhalika, kabla ya kupata hizo bustani na mito ya peponi, walikuwa wao muhsinina, wema huku duniani. Kwa hiyo wema wao ndio wakalipwa haya. Katika huo wema wao huko duniani walioushika, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wao qalilan min al-layli ma yahjaun, usiku ndio muda kidogo wanaolala. Sasa jiuliza, mimi nimo au mimi usiku muda mwingi ndio nalala? Tena wa sala alfajiri kwa kujinyongoa na miayo mpaka mtu nje anasikia, ndio basi tu swala ipo, lakini bwana huu ndio muda mzuri wa kulala. Au mwingine akisikia alamu aliweka ndo anazima bado kidogo, akiamka jua hilo linampiga na swala alfajiri hajaswali kwa jamaa. Wao walikuwa kanu qalilan min al-layli, walikuwa kidogo katika usiku, ma yahjauna, wao ndio vile wanalala kidogo tu. Wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa mwisho wa usiku kabla kidogo ya alfajiri wao hasa ndio wanaomba msamaha. Hili tu kwanza, hilo la pili liache, na la tatu na la nne lilotajwa. Asema Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, wa min afdal anwa'i al-ihsan, katika bora ya aina ya ihsan, fi ibadati al-khaliqi, katika kumwabudia muumbaji, salatu al-laili, ni kusali usiku. Swala hii adalatu ala al-ikhlas, swala ambayo inajulisha ikhlas. Mtu akiamka usiku akiswali kwa peke yake nyumbani mwake, swala hii inajulisha kwamba huyu kweli anafanya kwa ikhlas. Lakini mtu akiona watu ndo anasimama, akiwa nyumbani hasimami. Hii adalatu ala al-ikhlas, swala yenye kujulisha juu ya ikhlas. Wa tawata'u alqalb, na kuwafikiana na moyo, walisani, pamoja na ulimi. Walihadha qala, kwa ajili hii ndo Allah akasema kanu, walikuwa, ai almuhsinuna, wale wema, qalilan min al-layli ma yahjaun, kidogo usiku ndio wanalala. Ai kana hujuuhum, ai naumuhum bil-layli qalilan, usingizi wao usiku ulikuwa ni mchache, ni kidogo tu.
Wa amma aktharu al-layli, ama usiku mwingi, yani sehemu kubwa ya usiku, fa innahum qanituna li rabbihim, wao wananyenyekea kwa Mola wao. Ma baina salati wa qiraati wadhikri wad-du'ai, ma baina salati wa qiraati wadhikri wa du'ain wa tadarru'i. Usiku wananyenyekea katika ibada ambayo ipo kati ya swala, kusoma kisomo, kuleta dhikri, kuomba dua na kunyenyekea. Ibada ya usiku si kuswali peke yake. Na ndio maana mtu kumwambia swali pamoja na imamu mpaka amalize, ukimaliza umeandikiwa usiku mzima umesimama. Akwambia sasa nikiamka usiku ndo nifanye nini? Kuna dua, kuna istighfar, kuna visomo, soma Qur'an. Naam. Tubu madhambi yako, lia kwa kujutia makosa yako uliyotenda. Una makosa mangapi wewe? Una magunia na magunia ya madhambi. Huyajui. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa na makosa. Kila wakati tunateleza. Kuteleza kwetu ni kwingi, lakini hatukujui. Kwa sababu tumeumbiwa makosa. Yani kukosea ni jambo la kawaida kwetu sisi. Kila mmoja jiangalia hesabu yale aliyokosea toka amebale mpaka leo. Mangapi amemkosea Allah? Mangapi amemwomba Allah istighfar? Mangapi ametubia katika hayo? Nasallallahu salama al-afia. Naam. Wabil ashari allati hiya qubayl al-fajr, wakati wa ashar ambao ni kabla kidogo ya alfajiri, hum yastaghfirun. Maalumu hii sasa, wao ndio wanaomba msamaha. Hum yastaghfirun, wao ndio wanaomba msamaha, yani yastaghfirun Allah ta'ala. Famaddu salatahum ila sahari, wakazikunjua swala zao za usiku mpaka kabla kidogo ya alfajiri. Thumma jalasu fi khatimati qiyamihim billayl, ikisha wakakaa mwisho wa kisimamo chao cha usiku. Yastaghfiruna Allah ta'ala, wanamuomba Allah msamaha. Istighfara almudhnibi lidhanbihi, uombaji msamaha wa mtenda dhambi kwa dhambi zake. Wal istighfari bil ashari fadilatun wa khasisatun laysat lighairihi, kuomba msamaha mwisho wa usiku kabla kidogo ya alfajiri ni jambo lililokuwa bora, yani lililokuwa na fadhila, ni jambo maalumu, laysat lighairihi, halina jingine. Kama qala ta'ala fi wasfi ahli al-iman, kama Allah alivyosema kuwasifia watu wa iman, wat-ta'a, na watu watiifu, walmustaghfirina bil ashar, wale wanaomba msamaha mwisho wa usiku kabla kidogo ya alfajiri. Intaha kalamuhu rahimahullah. Maneno ya Sheikh Saadi yameishia hapo. Kwa hiyo ukisema kwamba sasa nikiswali mimi raka zote 11 nikiamka nifanyeje? Wa bil ashari hum yastaghfirun. Lete msamaha, omba msamaha kipindi hicho. Kisha akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika yale ambayo yanapendezeshwa, al-iktharu min al-istighfar fi al-ashar, qawluhu inni mru'un sa'imun liman shatamahu, kusema qawluhu, kusema kwake mtu, inni mru'un sa'imun, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Inni mru'un sa'imun, mimi ni mtu ambaye nimefunga. Liman shatamahu, kwa yule ambaye atamtukana, yule ambaye atamtukana. Na hichi ni kipande cha hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Huraira. Qala qala Rasulullah, qala Allah, amesema mtume wa Allah, Allah amesema, kullu amali ibni adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bi, wa ana ajzi bihi. Kila kitendo cha mwanadamu ni chake isipokuwa funga, hiyo ni yangu na mimi ndiyo nitakayoilipa funga hiyo. Wasiyamu junna, funga ni ngome. Wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, na itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuthu wala yashab, fala yarfuth, Mtume anakataza, wala yashab, asifanye vitendo vichafu, asifanye, asizungumze maneno machafu. Wala yashab, wala asiinue makelele, asipige makelele. Sakhabu ni rafu sauti fil aswaq, sana kuinua sauti masokoni huko.
Ndo mara nyingi mambo haya yanatokezea, lakini hata huku, we fulani, we mnaona jana nyinyi matobwe, na mtuzungumza kama lugha kama hizo. Ukimuuliza nini maana tobwe? Ha? Kama lugha hii itakuwa imeleta tabu kidogo na sitoitumia tena, sababu lugha za Kiswahili ni ngumu kidogo kwa baadhi ya watu. Mtu anazungumza kama hivi, umwambia nini jana game umeona? Shekhe, hii si tarawehe, Ramadhani kuna tarawehe, uliswali jana tarawehe? Akwambia we game kama ile bwana mimi nitaiacha wapi? Mpira, mpira, mpira. Nazungumza haya kwa sababu sasa hivi ndio kuna mambo hayo. Huu mwezi wa Ramadhani huu ndio kuna hiyo mipira hiyo. Mtu adaftari anaangalia mpira, akimaliza kuna mpira mwingine. Ikifika usiku kachoka, analala, swala ya alfajiri na jamaa inampita. Au akiswali anaswali aliyakuwa anasinzia. Ukimwambia nini? Ah, game bwana. Sisi tutazungumza haya kwa sababu ya watu namna wanavokoswa na kheri za mwezi wa Ramadhan kwa kushughulishwa na mambo ambayo hayana umuhimu kwao. Hayana umuhimu kwao. Kwa hiyo Mtume akasema fa insabahu ahadun au qatalahu, ikiwa atatukanwa yeye na yoyote au atapigwa yeye na yoyote, faliyaqul inni mru'un saimun, aseme mimi ni mtu ambaye nimefunga. Ta'widu sibyani ala siyami min as-sabi'ati, kuwazoesha watoto juu ya kufunga wanapotimia umri wa miaka 7. Jambo hili kwetu sisi hapa lina nafasi kubwa kwa sababu ya mazoea tuliolelewa. Mtoto mwenyewe akifika umri huu anasema mimi nataka kufunga, na mzazi wake anamwambia basi funga. Tofauti na watu ambao wamelelewa katika mazingira sio kwa haya. Walillahi alhamdu, na nafasi jambo hili katika miji yetu, katika mazingira yetu, katika mazingira yetu. Kwa nini tunasema hivi? Kwa nini tunasema kwamba kuwazoesha watoto nafunga wanapotimia umri wa miaka 7? Kwa sababu umri wa miaka 7 ndio umri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuamrisha tuwazoeshe watoto na swala. Umri wa miaka 7 ndio Mtume ambao ametuamrisha tuwazoeshe watoto na swala, na hadithi maarufu katika jambo hilo, muru auladakum bisalati idha balaghu as-sabi'a, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waamrisheni watoto wenu na swala pale watakapofikia umri wa miaka 7, wadhribuhum alaiha, na wapigeni wao juu ya swala watakapotimiza umri wa miaka 10. Ikifika miaka 10 mtoto anachezea swala chapa. Lakini hili sasa hivi kidogo linaondoka ondoka. Mtoto miaka 10 bado, 11 bado, 12, akifikia bale anakuwa mzito. Lakini ukimzoesha miaka 7, 10 kafika unamchapa chapa kidogo, basi huyu anaanza kuzoea swala katika maungo yake. Akisikia adhana huyo, akisikia adhana huyo. Hii tabu hii mara nyingi inakuwa kwa watu kukimbia kimbia swala na wazito, kwa sababu hawana mazoea wadogo, hawana mazoea udogoni. Au alikuwa anakuja msikitini kwa mazoea, lakini hahimizwi nyumbani wala hachapwi. Kwa hiyo akifika miaka 15 na jambo la kawaida tu. Al-umratu fi Ramadhana, kufanya umra katika mwezi wa Ramadhan ambayo malipo yake yanalingana na hija. Umra ndani ya mwezi wa Ramadhan malipo yake yanalingana na hija. Naam. Al-umratu fi Ramadhani kalhajj, umra katika mwezi wa Ramadhani kama vile hija. Almuhafadhatu ala al-i'tikafi fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan wal-umra, mtu anaweza kufanya umra na akafanya itikafu ndani ya msikiti wa Maka. Anaenda kufanya umra alafu na itikafu. Hebu angalia fadhila hizo. Allahu almusta'an. Haya ni katika mambo ambayo ameyaweka Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika yale ambayo ni yanapendezeshwa. La mwisho kabisa, almuhafadhatu ala al-i'tikaf, kuhifadhi i'tikafu fil ashr al-awakhir min Ramadhan, katika masiku ya 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Hili tulitangulia maelezo yake kuyataja hapo nyuma na litakuja mbeleni huko. Ma yustahabu fi'luhu, Yale ambayo yanapendezeshwa kuyafanya kwake, lisaimi wa ghairihi, kwa yule aliyefunga na yule ambaye hajafunga. Jambo hilo linapendezeshwa kufanya na aliyefunga, lisaimi wa ghairihi, aliyefunga na mwingine. Tahari ru'yatil hilali idha qama bihi man yakfi. Jambo la mwanzo, Sheikh rahimahullahu ta'ala, katika yale ambayo yanapendezeshwa kufanywa na yule ambaye amefunga na mwinginewe ni suala la kujihimiza. Ni suala la kujihimiza, tahari ru'yatil hilal, kujihimiza kuutazama mwezi. Naam, kujihimiza kuutazama mwezi. Sema leo mwezi 29, ikawa watu wanautafuta mwezi, lakini jambo hili hapa kwetu lishapotea kwa sababu tu imejengewa kwamba kuna mtu fulani atatupa taarifa leo upo haupo. Kasema upo, sema haupo leo, basi mtu anakaa kitako. Au hebu ngoja tusikie watatangulia, wakitangulia sisi kesho. Haya nazungumza kwa sababu imekuwa kama vile watu matani, maana yake mazoea imekuwa hivi, lakini mwezi hautafutwi na wanaotafuta ni wachache. Naam, wala sio katika upande wa kisiasa, ni hali halisi ambayo ipo katika jambo hilo. Sasa yule ambaye anafunga na asiyefunga ajihimize kuuona mwezi, tahari ru'yatil hilal, kujihimiza kuuona mwezi. Jambo hili linakuwa kama vile ni mustahabu fi haqi al-afrad, katika haki ya mtu mmoja mmoja. Mie mwenyewe ukaona ni wajibu wangu, lakini wajibu wa kupendezeshwa, yani ni faradhul kifaya, ama itakuwa ni mandub, itakuwa ni mandub. Lakini kwa Waislamu wote ni jambo ambalo linawajibikia, kwa sababu kuna ibada ya lazima inakuja mbele, ni lazima wautafute mwezi umekuja leo, kwa sababu ikiwa watakaa tu wanaweza wakala siku ya pili ikawa ni siku ya Ramadhani. Kwa hiyo katika haki ya mtu mmoja mmoja ni katika jambo lenye kupendezeshwa, ndio maana akasema ma yustahabbu. Na jana tumesoma nini maana ya mustahabbu, ma huwa almustahabbu. Halafu dua ru'yatil hilal, dua ya kuona mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukishaona, ukishaonekana, umepata taarifa, inatakikana wewe uombe dua. Sasa sijui kama tuliomba ama ilitupita, lakini hadithi imekuja kwa al-Imam Tirmidhi katika mlango babu ma yaqulu inda ru'yati al-hilal, mlango yale ambayo mtu anayasema wakati wa kuonekana mwezi. An Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ra'a al-hilala qala, mtume alikuwa anapouona mwezi anasema Allahumma ahlilhu au ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islami wa rabbi rabbi wa rabbuka Allah. Fadala Talha ibn Ubaidillah asema kwamba hakika mtume alikuwa anapouona mwezi husema, ewe Allah, uandamishe mwezi huu kwetu sisi bil yumni wal iman, bil yumni wal iman was salamati wal islam. Rabbi rabbi Allah, yani usalimishe uindamishe mwezi huu kwetu sisi kwa imani na vile vile kwa salama, yani kwa amani na usalama na imani, yani kwa amani na usalama. Halafu rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mlezi mimi na Mola mlezi wako wewe ni Allah. Hadithi imekuja hivyo. Dua hiyo ni ndogo tu, Allahumma ahlilhu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Qala Ibn Qudama kama fi al-Mughni ويستحب لمن رأى الهلال أن يقول ما روى ابن عمر, panapendezeshwa kwa yule aliyeona mwezi aseme yale ambayo ameyasimulia Abdullah ibn Umar. Qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha ra'a al-hilala qala Allahumma Allahu akbar Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman was salamati wal islam والتوفيق لما تحب وترضى Rabbi wa rabbuka Allah. Hii imekuja kwa tamko jingine. Mtume alipokuwa anauona mwezi alikuwa anasema Allahu Akbar. Jambo la kwanza hilo. Allahu Akbar. Na sio kama vile inapokuja takbira zaidi. Watu kuna mwezi wana takbira zaidi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina. Wajua sisi tuna matatizo kwa sababu ya mazoea. Tumelelewa kwenye mazoea, likija jambo kama bwana hili silo, sawa ni hilo. Unaona sasa? Unaona vipi? Ni mazoea tu ndio yanatupa tabu. Na ndio maana kwamba mtu akiwa hajui sheria ndio anavunja sheria. Akijua sheria anaitii. Sasa sisi hatujui sheria, ndio maana tunavunja sheria za dini, tunafanya mambo kiholela holela hivi. Halafu tunataraji kupata malipo. La. Lazima tujengwe katika njia za utii wa utiifu wa utaratibu wa kisheria namna ulivyokuja katika dini, kwa sababu ni jambo ambalo lina malipo ndani yake. Leo ukifanya kiholela holela hakuna atakaye kulipa. Hebu jiulize wewe, hivi leo uchukue pepa ile ya baraza la mitihani, halafu ukae nyumbani kwako ujaze, halafu uende baraza kule, pepa yangu mtihani hapo. Wewe una wazimu lakini. Kwa sababu kuna utaratibu wake wa kufuata. Tabia wewe vipi? Karatasi yangu chukueni, mimi nifanya mtihani wa form 6 au form 4. Hakuna, lazima ufuate utaratibu. Kama ni mwanafunzi wa kujitegemea au wa kiskuli ya kiserikali, kuna utaratibu wake, upite siku ya tarehe ya mtihani, upewe namba, ujibu vile inavyotakikana, sio ujibu unavyotaka wewe. Hata taja mifano ya kihalisia. Je, dini sasa? Je, dini? Dini utaratibu wake. Kadhalika yule aliyekupa kazi, kakuajiri pahali, huwezi kufanya vile unavyotaka wewe. Kuna masharti ya kazi, lazima uje mapema saa 1:30, saa 4 itakuwa wakati wa chai, kaa tena kazini dakika 10 za chai. Kuna wakati tena baadaye saa 6:30 wa lunch itakuwa ni dakika 45. Sisi Waislamu kuna wakati wa dhuhuri hapo, alafu kurudi kazini mpaka 9:30. Ukifanya hivi kwa muda wa mwezi utapokea kadha, nusu mwezi utapata kadha. Hayo ndio mambo yalivyo, utaratibu na sheria na utaratibu wake, kwa sababu kuna malipo ndani yake. Kwa hiyo tujilazimishe kufuata utaratibu, kwa sababu kuna malipo na hii ni ibada. Sasa Mtume alikuwa akiona mwezi anasema, Allah tuundamishie sisi huo kwa imani na amani na salama na Uislamu na taufiki kwa yale ambayo wewe unayapenda na kutuwafikisha yale ambayo unayapenda. Mola wangu mlezi na Mola wako ni Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo la pili. La tatu, al-iktharu min ad-du'ai, kukithirisha kuomba dua katika mwezi wa Ramadhan. Al-iktharu min ad-du'ai, kukithirisha kuomba dua. Na haya twayasema vipi? Twayasema kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari katika Adab al-Mufrad, kadhalika al-Imam Abu Daud katika Sunani, al-Imam Tirmidhi katika Jami' na Sheikh al-Albani akaihasanisha hadithi hiyo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu chochote kitukufu zaidi, kina heshima zaidi kwa Allah kuliko dua. Na hiyo dua sasa ina utaratibu wake. Laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu chochote kitukufu zaidi kuliko dua. Na Allah mwenyewe amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni, na atakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, waambie mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya muombaji anaponiomba mimi, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi na wapate kuniitikia mimi na waniamini mimi, huenda wao wakaongoka. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Nu'man bin Bashir, ad-du'a huwa al-ibada, anasema dua ni ibada. Halafu akasema Mtume, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakuitikieni. Hadithi rawahu al-Imam Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Katika dua kuna mambo inatakikana mtu ayazingatie. La kwanza al-ikhlas. La kwanza al-ikhlas. La pili an yakuna maluhu halalan. Mwenye kuomba dua inatakikana mali yake iwe ni ya halal, anachokula, anachovaa. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ikiwa wala vitu si vya halali Na wavaa vitu vya halali, dua zako hazikubaliwi. Kwa hadithi aliyosimulia alipokea Imam Muslim, hadithi kutoka Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah ayuha an-nasu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, enyi watu hakika Allah mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah amewaamrisha waumini kwa yale aliyoamrisha almursalina mitume. Faqala, Allah amesema kuhusu mitume, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati wa'malu salihan, kuleni vizuri na mtende mema. Inni bima ta'maluna alimun, hakika mimi kwa yote yale ambayo mnayatenda najua, mjuzi. Waqala, na Allah akasema kuwaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri katika vile ambavyo tumewaruzuku. Thumma dhakara ar-rajula, hapo tena mtume akamtaja mtu mmoja, yutilu safara, ambaye anarefusha safari, leo huku kesho kule kesho mkoa huu. Asema ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa, manywele yake yako ovyo ovyo, ni mwenye yuko timtimu, yuko kwenye mavumbi, yani ana mavumbi mavumbi, ni mtu wa safari, kwa sababu jangwani. Piga mfano wa safari ya ngamia au farasi katika jangwa, usipige mfano wa sasa. Sema sasa hivi kuna ndege, ukitoka hapa mpaka kwenye ndege unapanda taxi iko vizuri, kule kuna ndege, ukifika kule ndio usiseme, unarudi unaondoka kwa smart unarudi smart. Lakini mfano mtume anapiga katika mazingira yake. Kwa hiyo yuko nywele timtimu, ni mwenye mavumbi mavumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, airefusha ainua mikono yake juu, ishara kwamba dua inainuliwa mikono. Ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Allah, ewe mwana wangu mlezi, ewe mwana wangu mlezi. Wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni cha haram. Wa mashrabuhu haramun, kinywaji chake anachokunywa ni cha haram. Wa malbasuhu haramun, mavazi yake ni ya haram. Wa ghudhiya bil haram, na yeye amelishwa haram. Fa anna yustajabu la lidhalik, wapi atajibiwa dua yeye? Jambo la pili, chiwe chakula chake ni cha halali. Mtu ajihimize kupata chakula cha halali. Usiseme kama Waswahili wanavyosema, ili mradi tonge iende kinywani. Haya ni maneno ya makosefu. Ili mradi tonge iende kinywani vipi? Hata kama unaiba. Sio ili mradi tonge iende kinywani, ili mradi mimi nilipate jambo la halali. Athalithu alla yad'u biithmin au qati'ati rahmi, akiomba dua asiombe dhambi au kukata ukoo, aombe kuunganisha ukoo na jambo la sawabu. Naam. La yazalu al-'abdu la yazalu yustajabu lil'abdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahmi. Mtume anasema anaendelea mja kuitikiwa dua zake na Allah muda wote ambao haombi jambo la dhambi au kukata ukoo. Sema Allah nipe mali waone maskini, waone wanyonge. Ha, hivi sio sawa. Ma lam yastajil, muda wote ambao itakuwa hafanyi haraka kujibiwa majibu, hakimbilizi. Qila ya Rasulullah, pakasemwa ewe mtume wa Allah, mal istijal, kwani vipi kukuharakiza kutaka kujibiwa dua? Qala yaqulu, mtu anasema kad da'utu wa kad da'utu falam ara yastajibu li, mimi nimeomba nimeomba wala sioni Allah kuniitikia mimi. Fayastahsiru inda dhalik, anakuwa anachoka, yani anajutia katika kuomba kwake dua. Wayada'u ad-du'a, anaacha kuomba dua. Wewe omba tu, sema ah, sawa, siku zote Allah tunamuomba, lakini naona. Jichunguze katika dua yako. Kweli unafanya kulasi, jichunguze katika kula yako, jichunguze katika kunywa yako. Tunakula halali sisi Waislamu? Kwa nini Allah hatuitikii dua kila siku sisi tu? Ha? Najua napenda kutaja mambo kutokana na uhalisia ambao upo. Hadithi imekuja kutoka Abu Huraira ambaye imepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yustajab li, panajibiwa mmoja wenu dua muda wote ambao itakuwa hakimbilizi, hana haraka, akasema nimeomba na sikuitikiwa. Hizi ni adabu chache tu za kuchunga ikhlas. Iwe mtu mali yake ni ya halali, awe anaomba jambo jema, si dhambi wala kukata ukoo, na vile vile asiwe na haraka ya kujibiwa, asiwe na haraka ya kujibiwa. Nne hiyo.
Annahu la yastabti'u al-ijaba. Yeye aombe dua tu. Muda umeisha. Katika ule muda wetu ambao tumeweka kuvunja darasa. Na dakika 5 ziko za ziada. Tumefika jambo la 4 tu. Mtu anaweza kauliza sasa, jambo la tatu. Naam. Mtu anaweza kauliza sasa kitabu utakimaliza lini? Sisi tunasoma kile kidogo utakachokipata kihifadhi kifanyie kazi. Siku bado insha Allah zipo. Umekuja mwakani tupo tena, basi tutasoma hapa tulipofikia, tutaendelea mbele. Si lazima kwamba tukimaliza kitabu leo. Na mara nyingi darasa hizi zinakuwa zinaanza kabla ya Ramadhani, mwezi wa Rajab na Shaaban, ili kiingia Ramadhani uzifanyaje ibada zako au uendeleaje kuishi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini tumechelewa, zimeanza katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutaenda mpaka pale tutakapofika, lakini tusome machache iwe tumeyafahamu. Itakapobakia insha Allah tutakuja kuendelea katika siku nyingine kabla za Ramadhani, ima mwezi wa Rajab au mwezi wa Shaaban, Allah akitupa uhai na uzima. Kama kuna swali katika tuliyosoma basi tuulizane, na kama hakuna basi darasa imefikia hapa. Naam. Sijasikia bado. Aliyemsikia nisaidie.